Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ilivyokuwa kawaida yetu pia kuweza kupenyezea taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbukwe siku chache zilizopita kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yakimuhusu bwana mdogo Aslay, mmoja kati ya wanamuziki ambao pia walikuja vizuri kabisa pamoja na kundi la Moto Band. Baadaye kila mmoja akaendelea na shughuli zake, tukaweza pia kushuhudia baadhi ya wasanii wengine pia kama wamepotea kwenye game hivi, ikiwemo Enoch Bella na mambo mengine mengi sana. Sasa stories zilikuwa ni nyingi sana mara baada ya bwana mdogo Aslay kuweza kukaa kimya kwa muda mrefu, na watu wengi sana wakijiuliza kwamba vipi sasa kuhusiana na huyu Aslay, pengine issue iko vipi, na baadaye ikaonekana WCB, Diamond Platnumz, boss wa WCB, ni kama alikuwa anamtaka hivi bwana mdogo huyu Aslay, mmoja kati ya waimbaji wazuri kabisa, akaenda pengine alikuwa anafikiria aende akazibe pengo la Rayvanny, Vanny Boy Chui, wengi wanamuita hivyo. So mambo yalikuwa ni mengi kwamba huenda akatambulishwa WCB, huenda akatambulishwa WCB. Sasa taarifa ambayo tuko nayo pia kutoka kwake mwenyewe Aslay, yeye ameweza kufunguka pia, mwanamuziki huyu akaweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema, nina furaha kuwaambia mashabiki, vyombo vya habari, kila anayefuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na Rockstair Africa. Rockstar ameweza pia kuitagi kwenye hashtag yake ambayo ameweza kuiposti. Asema imekuwa safari ndefu yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za muziki, hivyo basi na waarifu kutegemea mengi makubwa katika muziki wangu na kuniona katika hatua kubwa zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa kimya. Hakika nimejifunza mengi. Ningependa kuchukua wakati huu pia kutoa shukurani za dhati kwa kila mmoja wenu kwa sapoti mnayoendelea kunipa katika mziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Asanteni sana. Akiwa pia ameweza kuandika hivyo pia katika comment yake au katika ujumbe wake ambao umeweza pia kucomment kupitia ukurasa wa Instagram, Insta page yake pia. So mambo yamekuwa hivyo, yale ambayo tulikuwa tukiyategemea hakuna, na sasa hivi jamaa anaenda kujiunga na kundi jingine Rockstair Africa. So moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri kabisa kwenye ishu nzima ya music. Pengine Aslay tukamuona sasa hivi kwenye tasnia akiendelea pia kufanya mambo mengi sana bwana. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.